First Samuel. Ukifika hapo mbele yangu, Mr. Gashe, naweza soma. First Samuel
Samuel wa kwanza
chapter 30 verse 1 to 8.
30.
Hiyo ni story ya David. David wakati alikuwa ametekwa nyara. Verse 1 to 8.
Samueli wa
First Samuel
Samueli wa kwanza tunaanza 1 mpaka 8.
8. Yes.
Maandiko inasema ikawa Daudi, tunasoma 30, Samueli wa kwanza 30 naanzia 1 mpaka. Maandiko inasema ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wamesabuliwa Negebu na Siklagi, nao wameipiga Siklagi na kuuchoma moto, nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwa wakubwa kwa wadogo, hawakuua wao wote, ila wakawachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake walipofikiria mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu na Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali na wa Karmeli. Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote waliosononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. 7. Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani mwana wa Ahimeleki, tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ni hadithi tunaielewa vizuri, si ndio? Hadithi ya David wakati alikuwa ametekwa nyara. The Bible says kila kitu kilibebwa together with the wives. Sasa wote wakawa na ghadhabu, wakijiuliza Daudi, wewe ndiye mfalme, hizi vitu zetu zote zimeibiwa pamoja na wake wetu, how are you going to recover them? Tutazipata aje? Na hawa ni maadui, wameteka nyara zile vitu zetu zote, na tena to make the matters worse, wamechukua pamoja na wake wetu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The Bible says, verse 8, but David found strength in the Lord. Bwana Yesu asifiwe. After kutekwa nyara, watu wote wanamtegemea, watu wote wanamwangalia. Vile Daudi alifanya nini? Kujitia nguvu katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo with the story of David inatuonyesha kwamba after everything that we have lost, there is a God in heaven. Hallelujah. Ambaye atatupatia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. No matter what you have lost, no matter what the enemy has done to you, we have a God we depend on. Hallelujah. Tunapomtegemea nguvu, anaturejeshea na anatupatia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. So verse 8 inasema, but David found strength in his God. Bwana asifiwe. I have the first point, the foundation of daily strength. Foundation, msingi wa nguvu zetu unatoka wapi? Hiyo msingi, wakati tunajenga, we always have the foundation. Na ili nyumba isimame, the foundation must be strong. Hallelujah. Na mjenzi akijenga msingi wenye sio thabiti, akose kuelewa mahali alisimamisha nyumba, hiyo nyumba either itaanguka ama itasink.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Tuko na ushuhuda wa wale wamejenga kwa msingi usio thabiti, nyumba Enda chini. Bwana Yesu asifiwe. That means imeisha. The foundation of daily strength. The strength that we need. Hatuhitaji kujitegemea sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukijitegemea kwa nguvu zako utashindwa.
Yes.
Lakini ukitegemea nguvu za Mwenyezi Mungu, wewe utasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. And in this kingdom, ukitegemea nguvu za Mungu, usikae ukijiuliza maswali, kwa nini Mungu alinisahau? Hujasahaulika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The thing is remaining strong. Bwana Yesu asifiwe. No one does not have challenges. Si ndio? Either you are sick, either you do not have the school fees, maybe mwingine aliachwa kitambo, maybe mwingine amedharauliwa na majirani, maybe mwingine anapigwa vita bila visababu.
Yes.
Hakuna mtu ataka aseme maisha yangu saa iko sawa. Hata mwenye ako na utajiri sana, kuna mwenye hana amani. Bwana Yesu asifiwe. Sababu anafuatwa kila saa. Hata akiwa kwa gari anaogopa nani atamshika. So in any time that you lay the foundation in the name of the Lord, don't rely on yourself. In the book of Ephesians, tusome Ephesians 6:10. Ephesians 6 verse chapter 6. Ephesians chapter 6 verse 10. Ukifika hapo mbele, soma Ephesians 6:10. Na mimi nikifika mbele nitasoma.
Efeso 6 aya yake ya 10. Maandiko inasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hatimaye, kwa Kiswahili hebu soma tena. Hatimaye.
Inasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Haleluya. Hatimaye na watakeni muwe imara katika kuungama na Bwana na kwa msaada wa nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo we have an extra strength that we depend on. It is not us. We depend on the strength that comes from the Lord. Bwana Yesu asifiwe. If we rely on our own strength, tunaweza shindwa kumaliza safari.
Yes.
Lakini tunapomtegemea Mungu, I tell you, we will finish strong.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa Wakristo wako na mwelekeo. Wakristo wanaweza elekeza wengine. Paulo alisema sisi wenyewe hata tuwe barua inaweza somekeka na kila mtu.
Niguo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitembea wewe kama unaishi huko Gishagi, acha watu wakutolee ushuhuda. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiwa Oloolua, acha watu wakuwe wanakutolea ushuhuda ya kwamba umeokoka.
Amen.
Ukienda Kiserian, acha watu wakikutana na wewe, hata katika kuongea kwako, katika mienendo yako, ya kwamba watu hawezi kukuquestion, waseme huyu nake ni muhonoku na harari atia. Isikuwe wokovu wetu utakuwa na dosari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So we must maintain it by knowing that tunahitaji nguvu za Bwana atusaidie kuendelea. So Paul tells us to be strong in the Lord and the strength of his might. True strength is completely relying on God's power. The name power that raised Jesus Christ.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Psalms 27 verse 1 inasema, ukifika hapo soma.
Zaburi
Though an army, fungua kwa Kiswahili ama Kikuyu.
26. Zaburi 26.
27 verse 1.
27 verse 1.
Verse 1.
Maandiko inasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nitamwogopa nani?
Haleluya. Bwana ni nguvu zangu, mimi nitamwogopa nani? Sio ni neno linatutia nguvu. Kama Daudi alitekwa nyara, Daudi mwenyewe akawa na safari ya kupigwa na Sauli, akawa na safari ya kudharauliwa, na saa hiyo amepakwa mafuta. Alijua tu kuna siri moja, kuna mmoja tu wa kutegemea, naye ni nani? Mwenyezi Mungu.
Yes.
In Inasema, though an army besiege me, my heart will not fear. Though war break out against me, even then I will be confident. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sitatingizika na kitu kwa sababu ninaye nguvu ninazozitegemea. Sitatingizwa na jambo lolote kwa sababu ninaye Mungu ninayomtegemea. Bwana Yesu asifiwe. If we know that our God is powerful, you will not be shaken by situation. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa ninawaambia ushuhuda wa mguu wangu. Wakati mguu ulivunjika, nilikuwa na hali ya kujiuliza, nani atanifanyia hii? Nani atanipeleka nje? Nitafanya kazi yangu aje? But God came before. Alifika mapema kunitia nguvu ya kwamba yeye ndiye anashughulika. Bwana Yesu asifiwe. And I have a testimony that God is able even to command people to help you. Hallelujah. If he was able to command ndege ipelekee Elijah mwenye alikuwa na njaa sana, wakati alikuwa anasema sasa ni wakati wangu wa kukufa, akasema sasa ni kuisha, sababu kulikuwa na kiangazi. Anakomandi ndege iende mpelekee chakula, na ile ndege ilichaguliwa ni ile inapenda nyama sana, kehuru na kijana ni ile njia akikukula hiyo nyama, kilihakikisha kimetii neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukijialign with God, he is able to command even the destiny helpers. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema niko na ushuhuda kwa nini? When I got sick, hapo kwetu kulikuwa na mama alikuwa amehamia na alikuwa amemaliza miezi 2. Wakati niliingia kwa nyumba nikilia, nyumba yake ndio ya kwanza. Alitoka akaniuliza, Yusufia ni nini? Nikamwambia nimeumia mguu. Hiyo siku hakuwa ameingia kwangu hata siku moja. Hiyo siku niliumia mguu ndio ilikuwa siku yake ya kwanza kuingia kwa nyumba, hata alichungulia akaenda. Lakini mwenye alikuwa amenibeba, sababu kwetu kuna mlima, akanisaidia kusugua mguu. Sasa niliachwa nikijiuliza, nani atanisaidia from here? Sababu nimesikia nimeumia. Na vile niliumia si kawaida. The following day in the morning akaamuka kuniangalia. Mimi nikamwambia niko sawa. Nikajikaza. Ile siku niliwekwa plaster yenye nilikuwa nimeogopa. Hapo ndio niliona ni kama mwisho wangu. Lakini Mungu alimpatia mzigo. From that day anaamka asubuhi ananipikia. Anakuja jioni ananipikia. Na ikawa jukumu lake la kujua nitakula aje, nitaoga aje, nitabebewa maji aje nioge hata mimi. Kila kitu ninachokifanya akawa yeye ndiye amebebeshwa mzigo. Bai ni ama adharau kila anafanya, aniambie ama anikosee, akose kukuja. Alipewa mzigo wa kuja kwangu kuniamsha, kuniuliza nitakula nini, kuniuliza nataka nifanyiwe nini, na ikawa a responsibility. Bwana Yesu asifiwe. And on top of that, I could not go to the market. Kila kwenda market hiyo miezi 2 mzigo wake. Hata nikimpigia kama ako njiani, namwambia ninahitaji greens. Anasema sio ni Mungu. Kama if God was not in it, if he did not knew, ama mimi mwenyewe nilijiweka shaka, singesaidika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilimuita Mungu kama vile Elisha alimuita wakati Elijah alipaa juu. Alichukua na ibera akasema, Mungu wangu we, nitasaidiwa na nani? And from there akapata muujiza ya the River Jordan kutengeneza njia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapomuita Mungu, unapotegemea Mungu, anatengeneza njia. Bwana Yesu asifiwe. Second Timothy inasema anje, Second Timothy 2:1. Apostle Paul anakumbusha mtoto wake alikuwa Timothy. Timothy, you then, my child, be strengthened by the grace that is in Christ Jesus. Praise the name of the Lord. Tiwa nguvu na neema katika Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kutiwa neema katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nawe unayemtambua Mungu aliyetupatia Strong every day. If you want to build spiritual muscles and get stronger daily, it requires intentional, consistent habit. Consistent things. Ni ile tabia ya kila siku, na lazima ifuatane, iambatane kila siku. Hakuna siku ya kusahau. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mkristo, ile tabia una develop si tabia ya kusahau, ni tabia yenye inafaa uifuate kila siku. Number one, point number one, key to growing strong every day. One, daily reading on the word of God. Praise the name of the Lord. Every time that I speak the word of God, I don't forget to say, read the word. Soma neno. Wewe unaweza kusoma, soma neno. Bwana Yesu asifiwe. If I don't read the word, ile neno niliambiwa ya kwanza, yeye awekaye jeraha, yeye ndiye ulifunga. Na yeye uumiza, yeye ndiye uponya. Kweli ningejitia nguvu? I thank God in that period of time, for 2 months when I was sick, God gave me the grace to read the word. Praise the name of the Lord. Ni ngumu sana kupata breakthrough wakati naumia. But in the 2 months that I've stayed in the house, nimeweza kusoma vitabu over 20. Sikiisha. Mpaka zile vitabu ziko na chapter kubwa. Unaona hii imeanza imefika 41, 42. God gave me the grace to read. Bwana Yesu asifiwe. Kuna zile nilisoma kitambo, Mungu akanipatia neema ya kusoma. Na hapo ndio nikisoma nikapata that word is in the book of Job. Praise the name of the Lord. So read the word of God. Then, just as we feed our physical bodies daily, our spirit needs nourishment. Ama maroho zetu zinahitaji kuridhishwa kila saa. Nilipokuwa nasoma mambo ya kuridhishwa, the nourishment. Even in our lives, if you don't feed well, if you don't feed your child well, atagonjeka kwashiorkor. Si kweli? Si kuna deficiency diseases? Tuko na spiritual deficiency diseases. Bwana Yesu asifiwe. Ukishindwa kusoma neno, utaweza kueneza injili. Hautaeneza injili ukiwa mkavu. Bwana Yesu asifiwe. Ukikosa kuomba, utatiwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Usipotegemea Roho Mtakatifu wa Bwana tuliyeachiwa sisi watoto yatima, utaishi kuwa yatima milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo we need to depend even in the Holy Spirit because he is our helper in the time of need. Bwana Yesu asifiwe. So let us feed our spirit with the word of God to avoid nutritional deficiency diseases that concerns our spiritual lives. Why do I talk of reading the word of God? The word of God nourishes the soul. Inalisha moyo, provides direction, provide direction. The word of God strengthens a believer's relationship with God. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma neno, ushirika wako na Mungu unatiwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma neno, moyo wako unaridhishwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukilisoma neno, unapata mwelekeo wa kila siku. Bwana Yesu asifiwe. In the book of Ezekiel chapter 3, tusome Ezekiel vile aliambiwa, tusome na Kikuyu. Ezekiel 3, 1 to 3.
Ezekiel 3.
1 to 3 aliambiwa aje?